Bingwa mbio za marathon Kelvin Kiptum amekamilisha safari yake duniani hii leo Februari 23 mwaka 2024. Amezikwa Naibei karibu na mji wa Eldoret nchini Kenya. Mazishi yake yamehudhuriwa na Rais William Ruto ambaye amewaongoza Wakenya katika kutoa heshima zao za mwisho kwa nyota huyo. Wanariadha mabingwa wa Kenya pia wamejitokeza kumsindikiza Kiptum ambaye alivunja rekodi ya mwaka 2023 katika marathon ya Chicago. Serikali nayo ilitimiza ahadi yake ya kuipa familia ya Kiptum nyumba ambayo imejengwa kwa muda wa siku 7.
It's unbelievable that today I have learned to stay with our beloved kids without you coming home again. I mourn my love.
Mke wake amesema hamu ya mumewe ilikuwa ni kujenga nyumba kwa ajili ya familia yake.
I've cried until no more. I miss you.
Baada ya kifo chake, watu kutoka nchini Kenya na kote duniani walimsifu na kumwomboleza mwanariadha huyo. Kwa mfano, wanariadha wa kimataifa ambao wapo Iten kwa ajili ya mazoezi walimpa heshima mwisho Kiptum kwa kuwasha mshumaa.
Father, in the mighty name, without pain, we want to
Wengine watoto kwa wazee walisimama pembezoni mwa barabara kumpa heshima yake ya mwisho wakati mwili wake ulikuwa ukipita kuelekea kijijini kwake kwa ajili ya mazishi.
bless
Kumbukumbu ya Kiptum huenda ikaendelea kusalia vichwani mwa Wakenya kwa muda mrefu baada ya kutungwa wimbo na msanii Marakwet Daughter aliotunga kwa lugha ya Kikalenjin. Alimtaja Kiptum kama shujaa. Kocha wake Gervais Hakizimana, raia wa Rwanda ambaye aliaga na Kiptum, alizikwa mjini Kigali nchini Rwanda Februari 21. Mwezi wa Aprili mwaka huu inaonekana ulikuwa wa maana sana kwa Kiptum, kwani alikuwa ashiriki katika mbio za marathon ya Rotterdam. Pia ni mwezi huu alipanga kufunga ndoa rasmi na mkewe, lakini ajali ya barabarani ikakatiza ndoto za bingwa huyo.